Kipindi ni habari na maelezo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 29 mwezi ni wa 4 2026. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga ambaye nikurushia haya matangazo. Niko na Rafael Roger Seko.
Ndiyo, nimekaribia ndani ya studio tena kwenye kipindi cha Baraka1 TV, kipindi cha habari na maelezo.
Na ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo tutakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na tumaini tutakuwa tuna mambo mengi sana ya kuweza kujadili kwa siku hii na kwa mida kama hii. CENI imekonfirme kwamba hakutakuwa maelection. Ituri wamewakamata wa China ambao walikuwa wanachimba madini kiholela, huku idadi ya wachimba madini wa Kichina jimboni Kivu ya Kusini ikiwa ni zaidi ya 15,000 ambao wanapatikana sehemu mbalimbali kimagendo wakiwa wanachimba madini ya DRC. Na pia sorry, wapinzani bwana wanataka kuweza kufanya mazungumzo ya kina ili wajue wanaanzia wapi kuhusiana na hili swala la hakuna maelection.
Ndio.
Sasa hakuna maelection, kwa hiyo sasa tunafanya vipi? Nchi itakuwa jere namna gani? Kwa hiyo tukae chini tuzungumze jinsi tutajere. Hapa tunatoka tayari kwenye fakte ya vita kusema tuzungumze juu ya kutatua matatizo ya vita. Sasa hivi sasa sio tena kuzungumza juu ya vita, inakuwa tuzungumze juu ya uchaguzi. Hakuna uchaguzi, vita ikingali. Priority ni nini? Priority ni uchaguzi ama ni vita? Katika hivi vyote watu wanatakiwa waweze kukaa meza moja na waweze kujadiliana, wazungumze. Wengine wanasema hakuna haja ya kuzungumza, rais tu ataendelea kubaki madarakani mpaka kwenye amani itarudia. Hii italeta sura gani kwa raia? Je, kuna mambo ambayo yatafanyika magumu sana, maandamano hivi, watu kuuliwa kama ilivyofanyika wakati wa Hippolyte Kanambe? Tutajadili hizi mambo ili tuweze kuweka sawa. Na pia kuna tetesi kwamba jeshi la Malawi limevamia Muliro pamoja na Moba. Lakini niko na watu kule maeneo ya Moba, nitajaribu kumtafuta ndugu yangu Moba hapa ili aweze kuniambia kama kinachosemekana Moba kumeingia jeshi la ni Malawi, Zambia.
Ni Zambia.
Zambia ya ndo tunampaka na Zambia pale. Sasa nitamtafuta ndugu yangu pale aniambie, je, Zambia, jeshi la Zambia limeingia Moba ama vipi? Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV, na hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Karibuni sana. Haya, tutaanza kwanza na hili swala la Zambia. Tuone kama ndugu yetu atakuwa yuko. Aha, yes. Tutamsikiliza hapa atuambie Moba kunaendelea. Lakini ripoti ambazo tumezipata zinasema maeneo ya Muliro na Moba vikosi vya Zambia vimeweza kuingia hapo. Sasa wananchi wanajiuliza wameingia kufanya nini na kwa nini wataingia pale kutafuta kitu gani?
Nini?
Ni vitu ambavyo viko vinaleta wasiwasi mkubwa, lakini bado tutakuwa tu tuna watafuta ndugu zetu wengine ili wawe wanatuambia kile kilicho kinaendelea haya maeneo, kwa sababu watu wenyewe wa Moba hawajazungumzia hilo swala.
Lakini vyombo vya habari vinazungumzia uwepo wa wanajeshi wa Zambia maeneo ya Muliro na Moba. Unaona Muliro sio mbali na Moba.
Ndiyo.
Ukiangalia ramani gisi iko sio mbali na Zambia, tunapakana sisi na Zambia, na kule kote tuseme tuko na ubovu wa wanajeshi na upungufu wa wanajeshi.
Ndiyo.
Hivi unajua mipaka yetu ya mingi sana inakuwa iko na kuwa wazi, haiko sécurisée vizuri. Ndio maana unakuta mpaka watu nchi ya Zambia, sio mara kwanza Zambia wanajaribu kufanya incursion yao maeneo ya Muliro. Na ukiachana na Muliro huko pia hata upande wa kaskazini ambako tunapakana na Sudan. Sudan na wenyewe vile vile pia washaka jaribu kuingia tena RDC. Ukikamatia ambako tunapakana pia na Angola vile vile washajaribu na wao pia kuingia RDC. Sasa ndo unakuta watu wanasema kwamba hii mambo inakuwa haieleweki. Kwa nini nchi jirani mara kwa mara zinakuwa zinatuchokoza sisi na serikali yetu inakaa kimya, haisemi?
Kuna hali mbili pale ya nchi kuingia. Kuna nchi ambazo ziko mapate na za nguvu sana na DRC. Nitoshe mfano. Jeshi ya Burundi inapitaka sana frontiere ya Vugizo kule chini Kilibonde inaingia Kongo. Inakuwa nakuya kutafuta marebele wake Red Tabara kimaliza na rudi. Na haitafanya menace yote kwa population. Huenda kujiuliza, je, jeshi la Zambia ndio, na ni swala kujiuliza, je, jeshi ya Zambia iko na nia moja moja sasa vile na jeshi ya Burundi kisi inakuwa na kuja kutafuta adui tu na inarudia?
Sisi Kongo na Burundi tunaelewa kisi tunatumika.
Juu sehemu nyingi sana unakutanisha maeneo mpaka surtout kuna kwa mabitu ya hivyo sana ma conflit ni zinakuwa ziko za ba rebelle surtout.
Ndio.
Unakutanisha kwa rebelle mwenye anza pigana mwinchi yake. Ni wakati anakimbia anakimbilia mwinchi ya Kongo. Na surtout ke ile mamipaka unakutanisha haina ulinzi wa kukaza zaidi. Ile yote unakutanisha inakuwa inaleta utata. Sasa wakati wanaona kwamba kuna adui mwenye alikimbilia hii sehemu yake na hakuna security yote yenye iko pale. Sidhani kwamba hii ingekuwa ni upande wa niseme kwamba tukamate tu example Kongo ndio Etazini, kisha bana violer territoire wanaingia vile. Wanaweza kupata ndio 24 heures. Tusikie kusikua taki kiato kenu kimesalia mle. Na wanapigwa vizuri sana. Juu ni kuvioler territoire. Haitugisi nchi utatoa jeshi lako pita na waingiza muliro maeneo ya Moba. Kisha wanaikala kufanya nini? Na hakuna communiqué yote shatoka de la part ya gouvernement juu ya ile dossier.
Na bo
Huenda tusubiri vendredi kama wataisema mu réunion conseil des ministres.
hayatoka Conseil des ministres labda ndio ataizungumzia, lakini pia hiyo ni kuchelewa na kuwaweka wananchi katika wakati mgumu. Unaona, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Huu mwaka ambao tunauacha ilifanyika pia tena hivyo hivyo maeneo ya Bas-Uele huko huko juu wa Sudani, wale wa Mbororo, wale wa Mbororo wale walijaribu tena kuingia kule.
Ndio. Ndio.
So haya mambo yote yanakuwa yako yanajitokeza na yanarudia. C'est comme si kila kainchi kiko kanajaribu kutaka kukamata eneo huku akijinadi kwamba ni maeneo yao. Sasa ni jukumu la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kwamba kote kwenye nchi inapakana na majirani wake kuweze kuwa kuna vipengele vya kipekee, kuwe kuna nidhamu ya kipekee, kuwe kuna ulinzi ambao utafanya watu wengine wakuwe na uoga kusema kwamba tukijaribu kuingia hapa basi kenye tutakutana nacho kitakuwa ni kigumu sana. Na ukiangalia Muliro na Mpulungu Zambia kuna umbali, unaona, kuna umbali na Mpulungu, lakini pia kuna ukaribu na Kaputa pamoja na maeneo ya Ndole.
Ndio.
Nafikiri huku ni kwa upande wa Zambia, Ndole, pia Nsumbu, Kasababai, hizi ndo zinapakana na Muliro pamoja na Chipata.
Ndio.
Hapa ni nchini Zambia.
Sasa sisi tuko na space kubwa sana kwa upande wa ziwa Tanganyika, na Muliro ndo sehemu yenye iko na eneo pekee ni kadogo Muliro. Ukikamata eneo la Zambia Muonda na Muliro ni kadogo, Kamuliro ni kadogo, Muonda Zambia ndo kubwa. Sasa wanakuwa na consider aka ka kipande yenye kalibakia mu RDC ni kakwao. Utafika Muonda, unafika sehemu panaitwa Kampufi, yes hapa na Muonda Kampufi, kisha unaingia Muliro. Kwa hiyo tunasema kama ni 15% ya territoire yote kubwa.
Ndio.
Sur 100% unatoa 15% tu ndo Muliro, na ile ingine yote kwa kombe 85% inakuwa iko kwa upande wa Zambia. Na sasa wao wanakonsidera aka Kamuliro pia ni eneo lao, Na wakati Muliro deja iko mu territoire ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, territoire ya Moba, province ya Tanganyika.
Ni eneo.
Hiyo ndo hali yenye iko inajitokeza huko sasa. Tuna taarifa zenye zilikuwa zinasema ke balikamata Muliro deja banakuwa mpaka mu territoire ya Moba mwenyewe, Moba wa Moba mjini, unaona?
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati kutoka Moba mjini kufika huku Muliro ni parefu.
Ndiyo.
Ni parefu huko mavilaji za mingi, maeneo za mingi za kupita. Sasa balipita pita vipi hadi kuja kufika Moba? Na ukiwa kwa Moba sio mbali sana na Kalemi. So nafikiri ndo hii yenye ilikuwa iko. Tutangoya mengine. Huu ndugu yetu mwenye iko Moba ndo angetupatia sasa sura kamili. Je, ni kweli Moba mko wa soda ya Zambia ama hawako? Lakini pia hapatikani, ila tutajaribu kuendelea kumtafuta ili tujue nini kinaendelea huku maeneo ya Moba. Na tugusie hili swala la vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uchaguzi. Aya, naona anaingia.
Halo?
Bwana Ilere, salama?
Oui,
Salama ndugu yangu, ni Rajabu.
Salama yenu tu.
Tuko mie Rajabu hapa naongea. Mambo siku mingi.
Nani ku telefoni?
Rajabu, Rajabu.
Baba Rajabu, baba Rajabu.
Sawa bwana, wewe umepotea sana. Na kwa sababu bwana.
Sina hata na telefoni tena Android, baba Rajabu.
Ah, ndo maana sikupate kwa WhatsApp. Aya Moba.
Moba ni salama yenu tu kule na madamu.
No, si pia tuko bien, tunashukuru sana. Mimi kasema ndugu yangu mbona anapotea hivi? Na tunasikia Moba kule, tunasikia Moba kule wanavamiwa na Wazambie. Hii inakuwa eske iko salama?
Sisi vraiment ni salama, ila tu Android ndio sina nayo na kwa umwe na simu sina sana Android.
Si moi. Ay, ay, ay. Si moi.
Simu sina hata na Android, niko tunaga kama hapo tu.
Ah, pole sana. Tunasikia sasa Moba mnavamiwa na arme za Zambienne. Eske ni kweli?
Unasema nini?
Ase Moba, jeshi la Zambia limeingia Moba. Halo? Connexion hapa inakata. Halo?
Ah,
Unasikia? Ah. Eske kuvita mtu anaongea hivi?
Hawezi akaongea hivi kweli.
Ngoja turudie tena tusikie, atuambie eske kweli Moba kuko jeshi la Zambia? Hilo ndio swala la muhimu watu wanataka walisikie. Ah, mtandao unasumbua kaa Kongo bwana. Aya, huku tukiwa tunasubiria masuala ya Moba, tuendelee tunapiga story hii swala la vita. Serikali ya tume ya uchaguzi CENI imesema hakuna
Lo baba.
Nilikuwa nasema hivi Tunasikia seme Moba na Moliro jeshi la Zambia limeingia kule. Eske ni kweli?
Andika tu kwanza message pasi.
Connexion mbaya. Ngoja niandikie message. Ngoja niandikie SMS. Sababu mambo kule yanakuwa yanachacha sana. Naandika aseme jeshi la Zambia limeingia Moba na Moliro. Haya, hii ndo atatupatia sasa ndio ama hapana.
Na nadhani kwamba wangekuwa kwa masuala ya vita hangepata uhalisia kuzungumza sana vile kusimu, kwa sababu wangekuwa wako na kaboga kiloko kiloko na ungesikia, lakini kwa jinsi tunavyoongea ndio.
Basi ni rebellion. Hiyo sio rebellion, ni kama ni wanaingia donc itakuwa ni ile tu yenye wanafanyaga, sio mara kwanza.
Ndio.
Sio mara kwanza wa kusikia armée zambienne iliingia Moliro, sio mara kwanza. Wanakujaga hivyo, serikali inatoa tamko, wanarudia, wanakuja hivyo, serikali inatoa tamko, wanarudia. Donc kuko kile kamchezo kenye washakuwa wanafanya pale, kuko maminerezi moya hivi zenye wanapendaga kwenda kuziiba.
Ndio.
Sasa ndo inazuaga kidogo gumzo na tatizo hiyo, lakini tusubirie tupata majibu kutoka kwa ndugu yetu hapa Hilaire. Iko Moba kwenyewe. Huyu ndugu yangu, tunaona tumepotana muda mrefu, miaka karibia kadhaa hivi. Nasikia mtu anakaa miezi 6 bila simu ya Android, donc atusikilizagi tena.
Hatufataki tena.
Mambo yanakuwa ni mengi. So lakini ni hivyo, anasema hakuna hiyo hadisi. Unaona?
Ndio.
Donc ni uongo.
Ni habari uongo.
Haya, andikie asante sana. Asante sana ndugu yangu. Anasema hakuna hiyo hadisi. Ina maana ni story tu yenye ilitengenezwa, lakini hakuna hiyo kitu. Moba iko salama na Moliro pia iko salama. Haya. CENI ilisema hakuna maelection juu hakuna franga. Inatakiwa kila mwaka serikali ikuwe ina verse franga mukonte juu ya kuprepare mafiche electorale, kuprepare ma mashine, ma bo ile sio tu ma kit, ma process zote za uchaguzi, lakini haikufanya hivyo.
Electorale, mashine.
Mu 2018 mpaka 2023 serikali ilikuwa ni inatenga fedha pembeni za maelection. Nini kinye walishindwa wasitenge fedha za maelection kwa wakati?
Hii wakati huenda uchumi umeshuka kidogo kwa sababu ya masuala ya vita. Juu vita inaomba kila siku kuuza mamunition, kuuza vitu, vyombo vingi sana vya kivita. Sasa hii yote inaonekana kwamba na vile vile kama vile wadadisi mingi wanatoka kusema kwamba rais hana mandat, iko njo na mission. Sasa na sidhani kwamba mkongomani mwenye akili timamu kichwani anaweza kaenvisager ma election wakati kwanza adui akingaliki mlangoni kwanza M23 na raia wamoja wengi ambao wako sasa mikono hawatafanya ma election. Juu tukisema tuprivilegie election, tujifocus na ma election, adui maana atajirenforcer, unakiasikia na maeneo mengine yote alikamata.
Kwa hiyo kenye kilizuia kutokuweka fedha juu anaweka kila mwaka 200 millions, kila mwaka ya 200 millions juu ya maelection, 200 millions à 250 millions juu ya maelection.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo pendant 5 ans tutie 250 250 ni combien? 2 ans ni 500, 4 ans ni 1 mille, 100 millions.
C'est
Na combien?
1 milliard.
Miliari saizi.
Ndiyo.
Miliari ni ndefu.
Ndiyo.
250 millions. 250 millions, 500 millions. 550, 1 milliard.
Ndiyo.
Mu 4 ans.
Ndiyo.
Donc mu 5 ans ni 1 milliard 250 mille.
250 000.
Ndio inatakiwa iwe kwa ajili ya maelection. Sasa hizo franga zote hazikuwekwa na budget tu ya jeshi yenyewe iko mu 3 milliards ndo franga zenye zinaenda mujeshi. Serikali imepandisha kiwango cha budget cha recette, pesa zimeongezeka mpaka tulikuwa tuko mu 16 milliards, mais tunaenda mu ma vingtaine de milliards.
Ndio.
Ikiwa kama ni recette za mwaka. Sasa koma banashindwa kutoa 1 milliard point d5. Unaona?
Ndio.
Donc tutasema kwamba maélections haiko juu ya kukosa franga, lakini maélections haiko juu na haitakuwa juu ya tutavote ae si wenye tuko muvita na wenye wako mu mikono ya M23 nao watavote namna gani?
Muvita gani?
Juu tukisema seme na wenye wako mu M23 na ni wavote Goma, wenye watavote ni Wanyarwanda.
Ndio.
Bukavu wenye watavote ni Wanyarwanda.
Na isitoshe bila tu kuvote nabo watakwambia kwamba ikiwa kwamba badéputés bao watakuwa inclus, manake circonscription maeneo yao yote bataiannuler,
Watayanile na utakuta sasa kisu yani watafanya bo hapa tunasuppose kwamba endapo maélections ingefanyika maeneo zenye kuko M23, bacandidats wenye bangekuwa pale bangekuwa ni Banyarwanda, unaona eh?
batachia bacandidats yao. Ndio,
Ndio wangewa privilégier hivyo, na pia wangetia président wao, candidat président wao bangetia pale
ndio. Tena bangiimpose population inabachakula kule sana.
na kura bangetoa kura zabo ebu wana mfanya yeye ndo alichaguliwa 100% Nord Kivu na Sud Kivu.
Si ndio ile niliona picha moja inazunguruka limetrend kwenye mitandao kwenye wiki iliyopita ya rais wa Rwanda Paul Kagame kutembea barabarani maeneo moja huko ya Kigali, wakati kwa anaenda kwa ile maeneo yake ya convention, iko la migulu barabara, lakini iko sécurisé na 32 soda. Njo pamoja wadadisi tukadadisi kivipi ulikuwa voté na 99 point kama 5 voix pourcent ya ma élection Paul Kagame. Sa pourquoi sécurité ko ya mingi sana vile alors que ulipiga ulimaximiser kwa élection za mwinchi yako
No, security ni inakuwaga tu
inakuwaga, lakini
juu baadui wakosaki sawa, mwili anaona nefu adui ni mmoja bana. Sasa yeye atatembea bila security, adui atamprofite.
ndio na ukiangalia rais wa Urusi Vladimir Putin anachungiwa ikiwa nyingi sana ni ine ine,
Kwa hiyo ile lazima. Wewe uliona hii dossier ya Etats-Unis ilikuwa ya Trump, saa ule bwana alipiga masasi pale,
si ndio bali comparer sasa.
ulikiangalia kwenye kulitoka force spéciale yenye sie mbele ya kamera atuionake mekuko anatumika na tute ine armée yenye iko forte ya ajabu, unaona banatembeaka na masilaha zenye huku kukamera amtaziona, mais une fois kunatokea tu kakosa sasa pale, mimi shaka kuona kumbe muko ma forces spéciales za mingi hivi zilijitokeza pale na kudhibiti eneo mu 0 minute, mambo yote kwisha.
Ndio, ndio.
Sasa angekuwa iko na hao bagarde baine angefanya.
Putin anakuwa na ine, lakini ile ine kwa iko na mikono ya kukomala, ni masura awavalaki manguo za kufunika mikono yote, ni mabraka ase sasa wanavala mamaske kusura, hautamuona huyo ni mtu gani. Iko na bunduki kimya kimya na hawezi sema juu anakwambiaka kwamba watu wake ni watu wenyewe wanakuwa wako formé ya ajabu sana. Parmi bagarde ba kwanza mudunia, nadhani Urusi inaweza kuwa ya kwanza.
So bo na nafikiri kwa upande wa bagarde, kila kiongozi lazima awe na ulinzi mkakamavu. Kuwa na ulinzi ni jambo la heri sana, kwa sababu ni protection.
Hapana, sawa wewe mmoja weke 32 sasa vile bwana Paul Kagame 32.
Wewe unajua nani Kagame iko naishi kwa wakati mgumu sana.
Ndio.
Kagame sio mtu mwenye anenaka yeye peke, lazima awe na ulinzi, iko na uoga moja wale juu. Aya, sasa kulingana na ile yenye iliko inaendelea Kongo sasa hivi, hakuna uchaguzi, nchi itakuwa gérée namna gani? Bo, nikuulize kwanza Selo Wegi, unaona eske kuko umuhimu wa kufanya dialogue ya bapoliticien
Ni wanani sasa mtafanya nao sasa dialogue? Wa politicien wote walishakimbia.
wako?
Wa politicien wako, lakini wa opposant washakimbia.
Ha, bapoza biko pia.
Kama Martin Fayulu tu tu.
Fayulu siku na wengi wako wengi.
Delly Sesanga iko nasema nje.
Sasa na wewe nani huko posa huko posa?
Hapana, Sanga iko nje, alikimbia.
Makosa mimi nikataka ni ile kwamba kujioppose na gouvernement.
Ndio.
Mimi tu ni Niko nyuma ya serikali. Tuwezi enda kwa mpinzani hapana.
Delly Sesanga yuko nje, nani Moise Katumbi yuko nje, nani yuko gerezani huyo Constant Mutamba. Sasa opposant utakia chomoka tena ni Vital Kamerhe juu par rapport na mlengo mwenyewe anakuwa nao, anajionyesha kama atakuwa opposant.
Yes, ndio tuende kwa Martin Fayulu ambaye tunamuona sasa hivi na wengine tu wako. Tuko na vyama kama nefsa vyama hivi na zaidi.
Ndio zaidi.
Na Union Sacrée muko vyama havifiki 5 sa Union Sacrée.
Ndio
Sasa vile vingine si viko na representant.
Ndio.
Na ni Jean-Marc Kabund si yuko pale.
Yuko ni.
Wengine si wako. Eske kuko umuhimu wa kufanya dialogue? Sio dialogue tena juu ya kuleta amani, lakini kosa ni dialogue juu ya goma gisi tutajere nchi. Hakuna maelection. Hizi tutaacha Union Sacrée peke ndio iendelee kunyonya asali na mandavu isha isha.
Hapana, basi wakaiacha.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa kuna namna ya
Dialogue inaweza kuwa wala sio ataifuatia glisser mwingine miaka 2. Sime bwana, mnisaidie hii, nipatie muda tena wa miaka 2 tu. Nimalizane na hii vita ndio tunafanya maandalizi ya uchaguzi.
Nafikiri Kwa kuglisse bila kuzungumza na wapinzani itakuwa ni tofauti.
Inawezekana yote. Ndio.
Tunaenda sema nishagundua kitu kimoja, ile kudharau kitu ama kuwadharau watu inafaa ule mwenye unadharau naye sasa aseme aha, ngoja nikuonyeshe kama siku hivi.
Ndio. Ndio.
Ndio hii ambayo ilitaka kutokea Tanzania. Kitendo cha viongozi mbalimbali kuanza kuwakejeli wananchi kwamba mtafanya nini? Mtafanya nini? Mwenyewe atajaribu tu ataona. Akasema aha, tutaoneshana sasa. Ushaelewa? Na ndio hii tunaona sema ke baopoza mkongo hakuna, biko faible, hawata mobiliser hiyo tu. Me bale bake juko watu wenye biko ni ba fidèle kabisa mwa parti ya politique.
Ndio.
Sasa watasema aseme bwana tuingie barabarani tuandamane. Watatoka tu.
Ndio.
Hata wakiwa DC wakuwe senki wakuwe kombe, lazima watatoka. Na kenye kitafanyika huko mbele ni kuvuruga vitu vya watu, polisi wataingia, watapiga mabome.
Juu na Jean-Marc Kabund ni ancien disciple wa UDPS, na ukiangalia logique zanakuwa nazo kutaka kugombea kwenye urais ni zile zile logique za UDPS ya kufanya manifestation kila siku, Même logique na Tshisekedi le père.
Ni za fujo tu. Yeah.
Maandamano kila siku kila siku kila siku. Yeye huyo hapa sasa sema atainitier ma manifestation juu ya changement ama revision ya constitution, na wakati wengi wa politiciens mingi sana walisha aborder hiyo question na kusema kwamba wanakubali constitution ibadilishwe, kuko vipengele ambavyo wenyewe vinaonyesha kwamba viko conforme na par rapport na realite niko kwa saa hizi juu ya nchi ya Kongo.
Kwa hiyo ni lazima tu kutakuwa kutatokea. Mapendekezo ni kwamba lazima mazungumzo yafanyike ili kuweza kuangalia nchi gisi tutajere sisi wote, na sisi ambao tuko serikalini, sisi watu wa serikali na wapinzani, tujere wote kwa pamoja. Na
sisi tuko serikalini, sisi tuko watangazaji na tuko upande wote.
Sisi tuko ngambo ya serikali. Unaona? Hauwezi kuwa kwa mwinchi afu uko unapingana na serikali. Ukipingana na serikali ina maana wewe utakuwa ni wa kukimbia. Unaona? Media zote ziko mwinchi, ziko ngambo ya serikali. Sasa kama unapenda kunyang'anya kibali, pingana na serikali. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutane majira ya saa 12. Tushie kwanza hapo kwa sasa hivi.